Motema na ngai e, yaya e, e, e. Fololo ya motema na ngai e, shilo e, e, e. Na mikabi na yo e, yaya e, e.
Uhali gani mtazamaji wa Kanyuka TV? Karibu katika kipindi cha Meza Mahojiano. Kipindi hichi kinazungumzia masuala ya uimbaji wa nyimbo za gospel, na ukisikia leo Kanyuka TV tumevuka maji, tumevuka maji na tupo na mwimbaji kutoka nchi ya Kongo ambaye jina lake anaitwa Darecho. Darecho ni mwimbaji wa kutokea Kongo na amekuja hapa Tanzania. Atakwenda kutuambia ni kitu gani kimemvutia kuja hapa Tanzania, na atakwenda kutuambia kutoka Kongo mpaka kufikia hapa Tanzania ni safari ndefu sana ambayo ametembea, na ataenda kutuambia historia fupi ya uimbaji wake na amekuja kufanya nini hapa Tanzania. Mimi ni Mary Castle na nikukaribishe wewe mtazamaji wa Kanyuka TV. Habari Darecho.
Nzuri.
Kwa upande wangu mimi Darecho nakufahamu kwa jina lako hilo dada Recho, labda unaweza kutupa majina yako kamili.
Mimi majina yangu kamili naitwa Feza Bya Mungu Rachel, yani Recho sasa. Yeah.
Kwa faida ya watazamaji wa Kanyuka TV, wanatamani kujua ni sababu ipi ambayo imekuleta katika nchi ya Tanzania.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, nimetokea Kongo. Sababu ambayo imenifanya niwe hapa Tanzania, nimealikwa kwa mkutano wa Injili. Ndio tukaalikwa tukakuja huku tarehe 7 mwezi wa 6.
Ndio.
Yeah, ndio tumealikwa tukahudumia kwenye mkutano hiyo. Baadaye tulipohudumia hapo tukaalikwa hapa Umoja, na ndiko tunahudumia saa hizi, hatujarudi.
Kwa maelezo yako mafupi hayo umeelezea, lakini pia natamani kujua ni kitu gani kilichokuvutia wewe mpaka ukawa mwimbaji wa nyimbo za gospel na sio nyimbo zingine zingine hizi.
Mimi kitu ambacho kinanivutia kwanza, mimi nimeokoka.
Ndio.
Na sababu nimeokoka, nimempenda Mungu. Na baadaye nilipoona wengine wanaimba, sasa ndani yangu nilikuwa najisikia kuimba. Ninatamani sana kuimba wakati wengine wanaimba, natamani sana kuimba sababu mimi nilikuwa Mromani.
Ndio.
Nilikuwa Mromani, baadaye nikabatizwa kwa maji mengi. Nilipobatizwa kwa maji mengi nikawa Mkristo kamili. Nikaanza imba kwaya. Baada ya kuimba kwaya, mwalimu akanichukua, akaniambia ninaona una sauti nzuri, inabidi nikufunze.
Ndio.
Baadaye hiyo kitu ambayo Mungu ametia ndani yangu ikapata mtu wa kuielimisha. Na ndio nikaanza kujifunza hapo pole pole.
Ndio.
Na hata sasa.
Kutoka Kongo mpaka kuja hapa Tanzania ni safari ndefu ambayo imepitika hapo na sio ndogo. Labda una nchi ngapi ambazo umeshatembelea wewe kwa kufanya huduma yako ya uimbaji?
Mimi kwanza nchini kwetu Kongo nimetembea mikoa mbalimbali.
Ndio.
Kufanya huduma. Baadaye nimefanya huduma Rwanda, nimefanya huduma Burundi, na baadaye nimefanya huduma hapa na pengine ambapo Mungu atataka kuendelea tutaendelea. Nina muda nafanya huduma hii. Nimeanza kuimba nina miaka 15. Baadaye nikaingia kwenye kwaya, nikaimba, nikaimba.
Ndio.
Tukatoa. Wakati nilipopata mume wa maisha yangu, yani nikaolewa kwa Kiswahili ya kwetu nikaolewa.
Ndio. Ndio.
Nilipoolewa nikaanza imba kipekee. Yani sisi huko tunaita career solo. Yani mimi mwenyewe pamoja na mume wangu, sababu nilipoolewa nimekuta mume wangu ni mwalimu wa nyimbo. Anatunga nyimbo, ananielimisha, tunaimba. Baadaye nikaacha kuimba kwenye kwaya, nikafocus na ya kwangu mwenyewe.
Kutoka Kongo mpaka hapa Tanzania umekuja na mume wako.
Yeah.
Labda unaweza kutuambia mume wako yeye anaimba au anafanya huduma nyingine?
Mume wangu anaimba na pia yeye ni mwinjilisti, anahubiri neno la Mungu.
Ndio.
Na yeye ni mwalimu, anatunga nyimbo.
Ndio.
Anatunga nyimbo, mimi naimba, wakati mwingine mimi natunga, ananikosoa, baadaye tunaimba sote, ila yeye ni mwinjilisti, anahubiri neno la Mungu. Hata kwenye vyombo anaseti vyombo, hata kwa kupiga gitaa anapiga, ila kabisa yeye ni mwinjilisti wa neno la Mungu.
Kati ya Tanzania na Kongo ni sehemu gani ambayo kabisa unasema hapa wako vizuri katika huduma ya uimbaji?
Swali nzito.
Kati ya Tanzania na Kongo, Kongo kuna waimbaji wazuri sana ambao wanajitegemea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani mimi nimegundua hapa Tanzania waimbaji wengi wanatumia beats, niite nini? Sisi tunaita huko playback.
Ndio.
Yaani wanatia flash kwenye mixer.
Ndio.
Wanaimba kupitia hizo ama wanatia beats, wanatia huko wanaimba kupitia hii. Sasa sisi Wakongomani, sisi tunapenda muziki wa live.
Ndio. Oh.
Yaani unapiga gitaa, mimi naimba live. Yaani sisi hatutegemei sana hivyo vitu vya kuweka flash kwenye mixer baadaye tunaenda naimba imba hivyo. Ndio tofauti kidogo ambao nimeona Kongo na Tanzania. Ila sasa hapa Tanzania kuna amani. Yaani mwimbaji akitaka ku relax hata kuimba hata kutunga wimbo, yani anatulia. Anatulia. Tanzania hapa kuna amani. Yaani mwimbaji ukitaka kutunga nyimbo utatunga nyimbo umetulia. Yaani sisi huko kwetu wakati wengine wanaweza kaa kutunga nyimbo nasikia pa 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 pa. Yaani hayo yote ambayo ulitaka kutunga yanapotea. Lakini hapa unakutana kabisa kuna utulivu wa amani. Pia wanajitahidi kuthamini waimbaji vizuri, yani hapo kwa tofauti kidogo.
Lakini pia Darecho, umesema kwamba wewe ni muimbaji. Labda ungetuambia msanii gani wa Kongo ambaye anakuvutia na umtaje na msanii gani wa Tanzania anayekuvutia?
Msanii. Yaani huko Kongo tuna wasanii wengi ambao ninawapenda sana.
Ndio.
Yaani napenda sana Enis Manyanga, napenda Michel Bakenda, napenda Mike Flor, Deborah Lukalu, hao wote ni wasanii wangu nawapenda sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hapa Tanzania nampenda sana Mama Martha Mwaipaja.
Yeah.
Yaani napenda nyimbo zake nikiimba wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Yaani nampenda sana huyo mama. Yaani anapoimba ametengeneza njia baba, pasipo na njia, amefanya mlango kwangu, nimepita salama katikati ya watu wengi waliokumbukwa na Mungu. Ayaya, anakuwa ananichenga sana huyo mama.
Lakini pia Darecho, umeshafanya collab na msanii yoyote wa Kongo au Tanzania?
Kongo nimeshafanya kolabo na wasanii wenzetu huko, tunafanya kolabo na wengine, tunapiga hata tamasha.
Ndio.
Tunafanya kolabo na tunaona utukufu na mrudia Mungu. Hapa Tanzania bado sijafanya kolabo na mtu yeyote, ila natamani sana kama Mungu anaweza kunijalia nikafanye kolabo na Martha Mwaipaja. Yeah.
Darecho, kwa faida ya watazamaji wa Kanyuka TV wanatamani kusikia nyimbo yako ya Kongo.
Nyimbo ya kwangu ambayo nimetunga ya Kongo.
Ndio.
Nalingio, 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 bolingo motema na ngai ya ya e e e, fololo ya motema na ngai shilo e e e, na mikabi na yo e ya ya e e. Obetamaki fimbo mpo na ngai, ekoti ya zube na moto, opanga na mopanzi na ye, mpo ngai nabika ye. Fimbo na mokongo na yo, sete na maboko na yo, mosusu na makolo Yawe, mpo ngai nabika ye. Obetamaki fimbo mpo na ngai, ekoti ya zube na moto, mopanga na mopanzi na ye, mpo ngai nabika ye. Fimbo na mokongo na yo, sete na maboko na yo, mosusu na makolo Yawe, mpo ngai nabika ye. Hey, yelele, lobiko, yelele, elonga, yelele, yelele, yo nkolo nanga. Yelele, lobiko, yelele, elonga, yelele, yelele, yo nkolo nanga. Baba e, Baba, Baba Baba, Baba wa uzima Baba wa mapendo Baba, Baba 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 wa uzima wangu, Baba wa mapendo, naleli Nzambe na ngai papa na ngai oh papa na ngai Baba wa uzima ayebi ngai na kombo na nga aye Nzambe esengo kati ya motema makambo asali eleki minene ekamwisi ngai solo epesi kimia makambo asali eleki minene ekamwisi ngai solo epesi kimia Baba he Baba.
Dada Lecho, ukiangalia sana waimbaji wa nchi ya Tanzania wanaogopa sana kwenda kufanya huduma nchi ya Kongo kutokana na nchi ya Kongo ni nchi ya vita. Kwa upande wako wewe unalielezeaje hili?
Kongo kuna vita ila sio kusema kama wanaweza kuogopa kuja fanya huko huduma. Wanapenda kwenda Kongo sababu Kongo kuna hela. Kongo kuna dola. Ndio maana ni nchi ya vita. Mimi ninawaambia tu jamani, karibu sana. Yaani kuna vita, wakati mwingine kuna tulia, wakati mwingine kuna vita, ila kabisa karibu sana, karibu sana, wasiwe na woga. Hawatakufa huko. Karibu sana. Kongo kuna vita ila sio siku zote na sio mahali pote. Disons bienvenue, bienvenue les artistes de Tanzania. Bienvenue vraiment. Tunawapenda, tunawajali, tunawalove. Yani karibu sana, karibu sana nyumbani kwetu. Haleluya.